Moja ya jambo ambalo tunaliangalia kwa vijana ni kuwaendeleza kielimu. Tukaona katika kipindi hichi cha Ramadhani tuwe nao pamoja, tukae nao, tuwaambie fursa mbalimbali ambazo wanaweza kuzipata. Ulimwengu sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana leo wamepata nafasi ya kupata simu janja ambayo itawasaidia wao kama wanafunzi kuweza kupata material mbalimbali kutoka internet, lakini pia kupata habari za duniani. Hii ni moja tu ya vitu ambavyo Vodacom inavifanya katika nyanja ya vijana ili kuwasaidia na kuwa pamoja nao wanapotoka katika hatua moja ya maisha kwenda hatua nyingine, kuwapa elimu ya kidigitali, lakini pia kuwapa ofa mbalimbali ambazo zinatolewa katika jukwaa letu.
Umuhimu wa hii ni kubwa sana. Kwanza, unajua sisi tuzungumzie program moja tu hii ya Information Systems Management. Wao ndio waliofaidi zaidi, kwa sababu sisi tunawatumia kujenga mifumo, tunawatumia kufanya vitu mbalimbali. Sasa Vodacom wanapokuja wanakuwa kama wametusaidia sasa kufundisha vile vile hawa wanafunzi, wanawafundisha practically. Mwaka jana waliwatumia wanafunzi 25 katika practical training. Mwaka huu wamesema wataongeza, which means wengi zaidi watakwenda. Sasa wakifanya hivi ndivyo mwelekeo wenyewe wa Tanzania hii. Tanzania sasa hivi inasema tuwa train vijana kama taifa la kesho kikweli kweli. Kwa hiyo wasome vizuri, wapate elimu wanayostahili na waweze kwenda kulitumikia taifa letu.
The youth of Africa is the future, future of Africa and future of the world. This is how we are going to enable to grow the country. So what do we want to do? We want to partner with universities. We want to partner and provide support and education to the youth in order that they are going to be ready to digitalize the country, to support the growth and the future of the country. And we provide education content on artificial intelligence, on computer science, on digital and ICT services to enable the youth of tomorrow to create their own business.
Tuendelee kuabudu kulingana na misingi ya dini na misingi ya imani zetu ambavyo inatutaka, lakini pia tukiendelea kudumisha amani, mshikamano na ikiwa kama tunu ya taifa, lakini pia tunu ya taasisi yetu hii ya Ardhi University kwamba amani na mshikamano ndio chanzo cha mafanikio yetu. Kwa hiyo tuendelee tu kuwa na wito huo kwamba kila mwanafunzi asome kwa bidii, lakini ahakikishe katika kipindi hiki ajihusianishe yeye na Mwenyezi Mungu kulingana na imani yake.